Mheshimiwa Rais analeta pesa, yule mtoto anakula, anang'aa, anapendeza. Yaani Mheshimiwa Rais anatoa matumizi, wewe unakula. Serious. Alafu Mheshimiwa Rais anakulipa mshahara, umepewa nyumba ya serikali, unaishi, umeme upo.
Sijui itakuwaje.
Unajua
Mm.
baadhi ya viongozi wetu, hebu wapunguze matamko.
Mm.
Asili ya watu wa pwani wote tunafahamu inahusisha ngoma na kuwacheza watoto.
Mm.
Hawachezwi watu wazima, wanazitumia ngoma na tamaduni zao kama kuwaandaa vijana hawa wa leo kuwa watu wazima wa baadaye. Kwa hiyo ukipiga marufuku ngoma na kucheza hao watoto wao ni kama kuondoa utamaduni na asili ya kwao. Unless kama kuna vitu visivyofaa vinafanyika kwenye hizo ngoma na kucheza hao watoto.
Mhm.
Lakini kama utamaduni, jamani, ndio maana tuna wizara pia inashughulika na utamaduni, sanaa na michezo pia iko ndani.
Sanaa na michezo.
Kwa hiyo unless kama kuna matukio ambayo yako kinyume na sanaa, yako kinyume na utamaduni, lakini kwa mtu wa pwani ndio asili yao kucheza watoto hizo ngoma ambayo imekuwepo miaka na miaka.
Utamaduni. Ndo asili yao.
Na sio pwani tu Oscar. Kwa mfano sisi kule tu kule kusini, maana kusini kuna sehemu sio pwani eh?
Mm. Edo nyanyua.
Mimi nimekwenda Jandoni.
Mm.
Swala la kuzingatia kutoka kwa mkuu wa wilaya ni muda. Saa 12 si mwisho.
Umri vipi?
Umri. Maana amesema tu mwanafunzi. Lakini hizi vile vile ni sherehe kama zilivyokuwa kipaimara na ubatizo.
Mm. Mm.
Na hehe. Kwa hiyo pale ile kucheza ni culture. Ikizidi saa 12 wote tunajua hilo ni tatizo.
Mm.
Na kuna baadhi ya umri tunajua. Lakini hii line ya babangu mzee Kikwete hii, Msoga, Chalinze, Kisarawe, Bagamoyo, wapi hadi unayekatiza Mtwara kule, hiki ni kitu cha kawaida kabisa kwao.
Watu wa pwani hao kwa shughuli. Ai, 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 ai. Mm.
Lakini kitu kingine Edo, unajua muziki na ngoma kimekuwa kiwanda kikubwa sana cha ajira.
Na ni tamaduni za watu.
Yaani anaweza akawa ni mwanafunzi ambaye ana kipaji cha ngoma, kucheza ngoma, kupiga ngoma. Ana kipaji cha muziki. Hatuwezi tukamsubiri mpaka atimize miaka 30 ndio aende akacheze ngoma.
Asome kwanza Oscar.
Leo Mzee Kikwete alikuwa anazungumza, rais wetu wa awamu ya 4, kwenye Good Morning asubuhi.
Mm.
Akasema kabla ya yeye kuingia kwenye urais, huko nyuma wakati anasoma Kibaha alikuwa na mchezaji wa basketball na darasa lao walifaulu wote kwenda form 5 wakiwa wako kwenye michezo na wako kwenye masomo. So kinachohitajika ni balance tu. It's not true kwamba muziki na ngoma vinafelisha wanafunzi. Ikitengenezwa balance nzuri, hawa wanafunzi hawawezi kufeli. Kwa hiyo tunaweza tukapoteza wanamuziki wa baadaye kwa sababu ya tamko ambalo limetolewa na mkuu wa wilaya. Watu wakamatwe, wapelekwe kwenye vyombo vya dola. Kimsingi muziki, ngoma tunapaswa kuzi address kwenye mazingira ambayo yataenda kututengenezea vijana walio bora kupitia muziki na ngoma kuliko kuvitolea matamko ya kuvizuia. Nimesema tena, labda kama kuna vitu visivyofaa vimeambatanishwa na ngoma, vimeambatanishwa na muziki, ambapo cha kufanya ni kuviondoa hivyo visivyofaa ili muziki safi na ngoma safi ibakie.
Mm, mm, mm. Hayo mazingira. Mm. Mm. Ubaki.
Mdundiko unakomaje bwana?
Ulishai kukutana nao?
Nimekutana nao na huwa na enjoy vibe, vibe juu ya vibe.
Ushai kuona? Wale wadada.
Kwanza raha mdundiko apotee mtoto.
Wale wadada mmewahi kuwaona? Tarejea baada ya taarifa ya habari.
Yaani
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.